Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama ilivyo kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza kutana na video zetu hizi, usisite kusubscribe ili tuendelee kukupatia mapya na mazuri zaidi, na ili uweze kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia fajazakumullahu khair, shukran kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu na wale ambao wamekwisha kusubscribe pia kadhalik, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Allah kulipeni kila la khair. Iqra hadhihi al-awrad min kulli dhiqin wa hammin wa balaa. Kuna huu uradi ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ni uradi mujarabu sana. Uradi huu utumie pale tu unapoona umepatwa na shida kubwa, umepatwa na dhiki, umepatwa na matatizo, umepatwa na mabalaa, iwe nyumbani kwako, kazini kwako, au uko sehemu yoyote ile mabalaa yamekukuta, basi soma uradi huu, ni mujarabu sana. Baada rakataini alhaja, utaanza kwanza kuswali rakaa mbili sunnati alhaja, na baada ya hapo fanya salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, swali mtume mara 100, sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Kisha al-istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Wa baada dhalik, na baada ya hapo taqra hadha al-awrad, utasoma uradi huu. Uradi wenyewe ni huu hapa unaosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 313. Utausema uradi huu mara 313 katika kikao kimoja. Thumma taqul, baada ya kumaliza kisha utasema, utaomba dua hii ifuatayo: ya kashifal bala, ewe mwenye kuondoa mabalaa, matatizo, dhiki, shida, ikshifini ma ahammani, niondolee haya matatizo yangu, bikudratika, kwa uwezo wako, ya arhamar rahimin, ewe mwenye huruma mwenye kurehemu. Utaisoma dua hii sabata marat, utaisoma mara saba. Lakini kazi hii pia utaifanya limudat sabat ayam, kwa muda wa siku 7. Basi tatizo lako litakwenda kwisha kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu uradi ni miongoni mwa uradi madhubuti sana, na huu uradi pia ndio uradi ulimtoa Nabii Yunus katika fi batnil hut, katika tumbo la chewa ama samaki mkubwa, akiwa katika kina kirefu katika kiza baharini. Nairudia hii dua: ya kashifal bala, ewe mwenye kuondoa matatizo, ikshifni ma ahammani, niondolee matatizo yangu, bikudratika, kwa uwezo wako, ya arhamar rahimin. Utasema mara 7. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, fanya hilo kila siku kwa muda wa siku 7. Utanipa majibu mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila lililoshindikana kwako wewe, kila unaloliona ni zito kwako wewe, litaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akisema, akitaka jambo lake huwa anasema tu kuwa, na linakuwa hapo hapo. Fanya kwa yakini tu bas. Tusisahau kushare na wengine wapate fawaida. Wallahu alamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.